Rais Rigathi Gachagua amesema katu haogopi kukamatwa na kuwa endapo atakamatwa atafichua ukweli kuhusu maandamano ya Gen Z yaliyofanyika siku ya Jumatano juma lililopita na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya mwakilishi wadi maalum UDA Beth Wahito, kaunti ya Nyandarua, wandani wa Gachagua wameonekana kunyoshea kidole cha lawama serikali kwa kufadhili maandamano Jumatano. Aidha, wandani wa Gachagua wamedai kuwa hawatatishwa na serikali kwa juhudi zao za kumulika na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza.
William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa? Si ujilete? Nataka kutoa mwelekeo. Mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa oloka.
I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to burn government institutions. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aide, and as you have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind.
Naam, na ripoti ya upasuaji wa